Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula ameweza kumjibu mwanadada Fahyma. Baada ya Fahyma bwana kuwa ametoa onyo zito kwenda kwa Paula pamoja na mama yake Kajala Masanja, wasimtumie Rayvanny kwenye mambo yao, wasimtumie Rayvanny kwenye reality show yao, kwa sababu kuna video ambayo imeweza kupostiwa ya Kajala Masanja ameweza kuiposti ni ya reality show yao. So kwenye kile kipande ambacho Kajala akaweza kuposti, Rayvanny anaonekana yumo ndani ya reality show. Sasa Fahyma akaja akasema, sitaki mazoea ya kipuuzi na mwanaume wangu, kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuweka vipande vyake? Oya, sitaki mazoea kabisa. Huyo aliye naye kwa sasa hivi simungemweka, kulikuwa na ulazima gani kumweka Rayvanny? Anasema wakati alishatoka huko kitambo. Anasema kwamba anaomba muwe mna heshima na familia za watu. Anasema hakukuwa na ulazima wowote wa kumweka mwanaume wangu kwenye hicho kipindi chenu. Ingependeza zaidi mngemtumia mtu mliye naye kwa sasa. Please, sitaki drama na familia yangu. Anasema mtumieni mtu wenu ambaye mpo naye kwa sasa, huyu wa kwangu mwacheni kabisa. So Paula hapa amekuja na kumjibu Fahyma kwa kumwambia, shangazi, hebu relax kwanza, huo muda unaofanya kuropoka ungekaa na huyo unayemuita mume wako umuulize amefikaje fikaje hapo, ilikuwaje mpaka akashutiwa. Maana hiyo kipindi tumeishuti tarehe 24 March 2023. Kwa hiyo ungekaa tu naye umuulize vizuri kuliko kuja kuropoka upuzi hapa. Anasema waulize na hao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 8 za usiku. Anasema hiyo ni reality show na huo ndo ukweli. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tumechanganywa tu, kwamba baada ya kuona tunachanganywa tu. Anasema kwamba nimekupisha uendelee kupigana. Anasema ningetaka mpaka leo tungelikuwa tunamng'ang'ania bwana mmoja, but it's not worth it. Anasema kwamba angalau una sababu ya kupigana wewe, maana umezaa naye. So Paula anamwambia angalau wewe una sababu ya kupigana naye kwa sababu ya kupigana kwa sababu umezaa naye. Anasema lakini mimi am young and beautiful, na ndio maana naendelea na maisha yangu. Huyo mwanaume wako na wala simtaki kanae. Anasema kwamba hiyo unayoiona sio drama, ilikuwa ni kweli na huyo ni yeye mwenyewe. Bye. Anasema kwamba alivyokuja alikuwa ana haki ya kukataa asirekodiwe na alikubali mwenyewe. Kwa hiyo ungetulia tu, maana hujui chochote, hujui lolote. Usione watu wamekaa kimya kila siku ukahisi wewe ni ukamba ukahisi sisi ni wapuzi. Unaona bwana. So hayo alikuwa ni majibu ya kwake Paula kwenda kwa Fahyma. Da, noma kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba huyo Fahyma angenyamaza tu, alee mtoto wake, maana bwana wake ni malaya sana. Huyu akaja akasema sio kunyamaza tu, angechukua super glue tu angegandisha hilo domo lake, huyo anayempigania ni cha wote. Huyu akaja akasema yale anajivuna kabisa eti karudi. Anazidi kumpa kichwa kwamba kuwa chiti tu muhimu arudi, sijui maana gani. Kwamba huyu hapa okay, anasema kwamba anajivuna kabisa eti karudi, anazidi kumpa kichwa kuwa achiti tu muhimu karudi. Huyu akaja akasema kwamba angenyamaza kama alivyonyamaza mwanzoni, mapenzi ya kurudiwa rudiwa hata hayanogi. Anasema kwamba kasha pasha tu kwamba kupashapasha tu viporo mwisho vicheche kabisa. Huyu akaja akasema na ukifanya mchezo Paula na Rayvanny wanarudiana, Wanyakyusa ndivyo walivyo, hawapendi kumove on. Huyu akaja akasema anamganda sana Rayvanny kwa sababu amezaa naye, hajui kuachwa huyu dada na alivyo mfupi. Huyu akaja akasema ese umejua kunipa raha kwa sababu kwamba ananikera kwa kumganda Rayvanny, yani Fahyma kazidiwa na wakina Test Chocolate, wakina Happy, yani hana bahati kabisa ya kutongozwa. Anasema kwamba kutwa kutumia nguvu kwenye mapenzi kwa Rayvanny, yani venye hana akili angetulia tu. Leo Paula acha ongee, alimnyea sana.
Yakaja akasema mwanaume wako alifikaje huko? Ifike mahali wanawake tujitambue jamani. Hata tunapozungumza kwenye mitandao ya kijamii inabidi sometime tujifikirie. Kwa sababu kwamba usituone zuzu huyu, kwamba asituone zuzu huyu. Yaani mtu amwache RAYVANNY kwa kutaka, kwa kwamba kwa nini? Kwa kutaka yeye. Anasema kwamba kisha ampende Marioo. Anasema kwamba na kama ni urembo Fahyma kamzidi mbali, alafu ana mtoto domo kama haya bwana. Huyu akaja akasema Paula is so mature. Anasema kwamba I just don't understand why people hate her. Huyu akaja akasema we Fahyma ameguswa. Anasema kwamba waya wa stima. Anasema kwamba angekaa tu kimya kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba it's really hard. Anasema kwamba umeamua kumsamehe mtu, mlee mtoto na mfanye maisha, yeye anakuona useless. Inaumiza sana ise. Sasa alienda kufanyaje huko? Kwa nini akubali kurekodiwa? Hata kama ndio udhaifu, hapana ise. Huu ni upuzi na kukosa heshima. Yakaja akasema Fahyma yupo sahihi, hata kama walirekodi kitambo, ila tayari ana familia, walitakiwa kuheshimu hilo. Yakaja akasema hata hivyo yeye ndo alipoteza maana RAYVANNY. Yakaja akasema kwamba hiyo simu ina 5% tu chaji. Anasema pisi muda wote ipo online tu. Marioo ipo siku atakuja kujuta. Nyama imemshinda chui sembuse, wewe pako utaiweza? Yakaja akasema hii reality show ni ya uongo. Mumeongeza vitu, wacheni kudanganya watu. Hamuogopi dhambi, eti ni reality show. Wacheni upuzi, mnapata pesa ndo mjaze uongo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.